Watu wangu, I hope mko poa, mmeshinda vizuri eh? Tulisema nini? Tukichanganyikiwa tukaomba Mungu tukamwambia I will expose one by one. Na niliwaambia nini? Nitakuwa nikija hapa nikiwakumbusha yale Mungu ametenda mpaka siku Dave atapata babake na mpaka vile Ofisa Gerard atarudi. Si ndio? Haya, tuangalie hapa. Hii video Dave ameweka hapa saa hii ya Officer Tom na nani na Njagi wakiongea. Ana expose. Ukiangalia ana expose wale waliomshuku Njagi ndio mbaya. Mnajionea Njagi ndio huyo anajaribu kujifanya anataka kucooperate na nani na Tom ili asikie ile inayotoka kwa mdomo wa Tom. Na si unaona sasa imemsaidia kuoneshana kwamba Njagi anampenda Dave. Njagi anapenda Dave. Ukitaka kujua Njagi anampenda Dave, hebu watu wangu angalieni hiyo video ya Dave akiprank Njagi kwamba anampenda Njagi. Unaona Njagi anaangalia Dave anasema, anamwangalia ile ya ukianza kuona rafiki yako kuna kitu kibaya kinataka kumtendekea ama nini, unamwangalia zile za ai surely. Muangalie hiyo video uone vizuri, utajua Njagi anampenda Dave vizuri kweli, kwa sababu Dave alimsaidia kwa kumbadilisha. Sasa Njagi sasa hapa vile watu walikuwa wanamshuku, unaonaje? Si Mungu anamnani, kwa sababu pia alivyokuja akisema alikuwa kwa mission, watu pia bado tuko ile hatuelewi ni mission ya aina gani, lakini si unaona kama anaweza mtafutia maneno kama hayo, yani atafute kujua kwamba Tom kumbe hana roho nzuri kwa Dave, si mmejionea? Haya, si Mungu ameexpose pia wale ambao story kama sasa hii ya nani ya Chorea, ikiwa Chorea juzi kumbe yani akiongea sijui yomtishia, sijui atamwendea mazuri, sijui atamwendea nani, mmejionea? Si tumeona hata fani mwingine hapo mchana tena yani anasema hivi yo ule Chorea anakuwa na tukutuku pale, yobeba watu pale na tukutuku. Haya, huku mtu amejitokezea from nowhere, hata kama malaika tu katoto kameenda kumuita njoo huku dadi Dave ndio huyo yuapita, na amesema huo yomona bila kuulizwa, amekuja na salamu za na muona ule rasta ule Chorea kwa tukutuku huo pale barabarani. Haya, kidogo kidogo ndio hii story nyingine hapa ya Chorea sijui na wakina Mazuri na wakina Tom. Ni nani sasa atakuwa namwamini? Hata mimi kuna wakati nilikuwa najiuliza hizi nini, hizi hidden camera hii na hii mvua inaonyesha, kwani huwa yoziwekea nini hizi? Na huwa yoziweka weka wapi? Juu ule mganga alikuwa anasema anahama msituni anaenda side nyingine, alikuwa yojuajuaje? Na hata vile anaweka hapo na OCS pia huwa wako na wavulana wake, huwa hawamuoni. Hapo ndo nikawa nashindwa kujielewa, Nashindwa kuelewa elewa hapo. Sasa tumejua ukweli ni nini. Haya, je, turudi hapo kwa Riaga. Wakati Dave alienda Mombasa, Riaga alimwambia Dave, wewe uko na roho nzuri na watu wanateka advantage ya roho yako, ukiwasaidia kuna wengine wanarudi wanakusaliti. Kuna mtu ambaye umesaidia sana na vile umemsaidia, ukirudi Nairobi atakwenda kurudi ataka msaada wako, usimsongeze karibu na yeye, yule mtu atakuja kukusaliti baadaye. Akaambia Dave, nimeona vita, watu wamekusaliti ambao wako karibu na wewe, kuna vita itakuja ambayo itatoka side zote, huku na huku, na itakuwa ni vita kubwa sana. Hivyo ndio Riaga alisema, akisema hiyo siku ya kwamba kuna mtu umesaidia na ule mtu hana roho nzuri na wewe, atakuja kukusaliti na jina yake inaanza na T. Mkirudi kwa hiyo video yenye Dave alienda Mombasa na wakina Riaga utaiona. Je, ndio hiyo vita na ndio huyo msaliti? Na uzuri Dave alikuwa na akili, akasikia, akamsongeza mbali. Hata vile watu walikuwa wakisema aje amsaidie kwa hii mission, Dave alikuwa hataki, ananyamazia tu. Sasa mtu ambaye pia alikuwa hana shukrani, tukiangalia hizo video zake, watoto wa Tom waliuzwa mahali tofauti tofauti, na ilikuwa ni ngumu Freddy na Dave kwenda kutafuta hao watoto. Mwanzo mtoto walipata wa mwisho huyu, kale kamfanyikazi kalikuwa kakali kwa hiyo nyumba mpaka ulikuwa huwezi kuingia, na mtoto amewekwa kwa tanki la maji the whole day, mtoto amesweat sijui anakaa vituko hapo.
Sasa mtu kama yule aliletewa watoto, tuliona after kuletewa hao watoto tukafikiri atafurahi, lakini baadaye hakufurahi sana. Kesho yake akarudi akasema hao watoto hapo hapo alivyoletewa watoto akasema ndiyo, nashukuru mmeniletea watoto, lakini watoto wenyewe watakula nini? Na sisi tulijua leo atafurahi, nywele zitamruka kwa kichwa, aseme watoto wenyewe watakula nini? Kila siku akaanza kuja pale anaongea ni kama ambaye kulazimishwa kuokoka ndio ilileta matatizo haya yote ya yeye kukosa hela. Hakushukuru kabisa. Ndio Dave kipande hivyo wakaenda Mombasa. Wakirudi kutoka Mombasa akaambiwa utarudi Nairobi, huyo mtu ambaye ulisaidia atakuja kukusaliti. Sasa mmejionea. Si tuliomba hapa Mungu tukamwambia Mungu atuexposie wale watu ambao wako kwa, yani wanaonekana ni kama wanasaidia hii mission, kumbe ndio wasaliti ama ndio tuwajue. Mungu atuexposie jamani. Si tushukuru Mungu tu na likes zake hapo jamani. Manake Mungu tu ndio huyo, na tumwekee tu amen hapo kwa kutuonesha anatuexposia. Tuliomba one by one, narudia tena tu kusema 2 by 2 ama 3 by 3, tusema one by one atuexposie wale watu ambao wamejiunga, wanamsaliti Dave ama wako kwa hii timu ya hawa wa goons. Si mnaendelea kujionea one by one, si ni sawa? Mlale salama watu wangu, nawapenda. Na nilikeni tu video na mpatie tu Mungu amen yake kwa kuzidi kutuexposia one by one. Tulisema atuexposie na anafanya kazi jamani, eh? Mungu awabariki.